Sebastian, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Kwa sababu unajua kabisa Aaron akikukuta hapa itakuwa ni matatizo, na Aaron huwa anakuja hapa muda wowote. Sitaki kumkwaza Aaron, tayari tuna matatizo ya kutosha. Sebastian, mimi na wewe nadhani tulishamalizana. Ni kitu gani hicho ambacho kimekufanya unipigie simu kwa haraka na kusema una jambo la msingi sana la kuweza kuniambia? Nataka nisikie kwa haraka na uweze kuondoka, asije akakukuta Aaron hapa.
Tami, akinikuta ingekuwa ni vizuri zaidi nikaongea naye kama mwanaume, kwa sababu hata mimi pia natamani sana tungeweza kuongea haya mambo. Nimekufuata kwa sababu mama yake Aaron amekuja na alikuwa anahitaji kuzungumza na mimi. Yule mama kuja tu kwangu na kuweza kuyaongea yale ambayo aliyoyaongea, inamaanisha kabisa hana lengo zuri na wewe, na ndio maana nimekuja kukufuata ili tuweze kuzungumza. Hakutakii mema.
Mama yake Aaron amepajuaje kwako na amekuja kufanya nini? Eh? Usitaki kuniambia kwamba mama yake Aaron amekuja kukuuliza maswali. Itakuwa ni balaa. Ina maana yule mama aniamini mpaka aanze kunichunguza? Naamini kwamba utakuwa hujaniharibia, kwa sababu unajua mimi na Aaron, japo mama yake anipendi ni kweli, lakini tuna mpango mzuri juu ya maisha yetu.
Tami, mimi siwezi kukufanyia kitu chochote kibaya. Tayari mimi na wewe tulishafunga hicho kitabu na kuanza mjadala mwingine mpya ambao wewe ulianzisha maisha yako na mimi nina maisha yangu. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Natamani kama ungerudi nyumbani kwangu nikakupenda tena upya. Najua haiwezi kuwa rahisi kwa sababu tayari ulishaenda na mtu mwingine. Lakini pia utambue kwamba yule mama amekuja kuniuliza maswali kwa nini nilikuacha.
Kwa nini uliniacha? Na wewe ulimjibuje? Usikute umeongea kitu chochote kwamba mimi nilikukosea ili kunifanya niweze kuonekana vibaya.
Unadhani mimi naweza kufanya hivyo? Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo hata mara moja. Tami, makosa niliyofanya kwako ni mengi zaidi kuliko kitu chochote. Kwa sasa hivi ninachotaka mimi ni wewe uwe na furaha, kwa sababu tayari umeshaenda mbele na maisha yako, na mimi nimechagua njia yangu. Labda Mungu atakuja kunibariki huko baadaye, lakini sio sasa.
Madam, nimeambiwa kwamba umeniita. Kuna nini tena ambacho nimekifanya? Kwa sababu sijui kama nimefanya makosa yoyote. Madam, tafadhali usije ukaniambia tena ni swala lile lile linaendelea, kwa sababu tayari nimeomba msamaha na kusema kwamba nitarekebisha mambo yangu yote ambayo ninayoyafanya. Niko tayari kujirekebisha. Najua napitia changamoto, lakini najifunza, najitahidi kujifunza. Kama vile ulivyosema, kujifunza na kuelewa vitu ndipo kutakaponiacha katika hii kampuni. Amba, nilijitahidi nikakupa nafasi kama mdogo wangu na nilikuweka hapo kama tu nimemweka Rozi, lakini naona naletewa tu malalamiko. Ni kama mimi mwenyewe najibebesha mzigo. Sikiliza nikwambie, Amba, mimi naona kwa hii tabia ambayo unayoionyesha hapo ofisini, huna unayemheshimu, ukipewa kazi ufanyi, unafanya yale ambayo unayataka wewe. Mimi naona tu ukishamaliza hii training uende ukapumzike nyumbani, labda ukikua huko baadaye hatuwezi kujua, lakini sio sasa hivi. Jamani madam, nimekuomba msamaha. Najua kabisa niliyoyafanya sio mazuri, na kwa kweli nimewakosea watu wengi. Unajua madamu, wakati mwingine kazi zilikuwa zinanielemea na kila mtu alikuwa anajaribu kunipa mafaili. Kwa kweli nilishindwa na sikuwa na njia nyingine zaidi tu ya kuweza kuyaacha yale mafaili, na nilijua kwamba nitamaliza kidogo kidogo. Sikujua kama ingekuwa ni shida namna hii. Madam, nisamee, huko nyumbani nitaenda kufanya nini? Yaani kabisa unaweza ukasubutu kufanya hivyo? Unaweza kusubutu kufanya hivyo kabisa? Unawezaje kufanya mambo kama hayo? Hata huoni aibu? Eh? Huoni aibu jamani? Sikiliza nikwambie, mafaili mawili unashindwa kumaliza. Wewe ni kitu gani ambacho unaweza kumaliza? Hivi wewe una matatizo gani? Unachanganyikiwa? Sikiliza nikwambie Amba, mimi sitaki kukorofishana na wewe, wala sitaki kujua chochote utakachokisema, lakini mimi nataka uelewe kwanza kwamba mimi sitaki mchezo.
Jamani, Mungu wangu, nitaenda wapi mimi? Jamani, tena kusugua sufuria? Uwi. Gabriel, dawa zimeisha. Inabidi ufuate dawa. Hivi unafikiri kwamba tutakaa hapa hakuna dawa, hakuna kitu chochote ndugu yangu, sitakuja kufa? Tutakuwa mifupa ndugu yangu, tutakuwa hata tueleweki. Kwa hiyo inabidi uwe makini na kila kitu unachokisema. Gabriel, wacha ukorofi. Kwani ukienda huko kufuata dawa nani jamani atakuona? Kwani dawa ni kitu gani? Si za kwetu za kumeza. Unamwonea nani aibu? Unaogopa nini? Yaani kila wakati unataka mimi tu niende. Jamani, mimi leo na mipango yangu. Dawa nazitaka lakini mipango yangu ninayo.
Kama huwezi kufuata dawa, wacha basi. Unafikiri mimi nahangaika? Unafikiri nahangaika? Kwanza kwa umri niliofikia, naweza nikafa muda na wakati wowote, na wala siwezi kujali. Sasa wewe kama uko tayari kujiunga na mimi katika kifo ni sawa, lakini kama hauko tayari pia ni sawa. Siwezi kukulazimisha sana. Unanisikia vizuri wewe? Sije ukanipigia kelele ukanipigia kelele huku na kule. Unanipigia nini kelele? Naleta ujinga ujinga hapa. Hizo dawa nani aliyeniletea ugonjwa? Ndio utakayeniletea dawa.
Sijawahi kuona. Ndugu yangu mzee unanongwa. Unapenda malalamiko kama kitu gani? Huo ugonjwa niliuleta nani, na basi na ndege ama na kitu gani? Ama nilikuwa nimekuja na baskeli? Mzee uliingia mwenyewe kingi baada ya kunywa pombe na mimi nilikuwa chakari. So ulitaka nifanyeje? Kama hutaki kutumia dawa ni jukumu lako wewe mwenyewe utajua. Lakini kumbuka usipotumia dawa na jinsi ulivyo na uzee wako. Parapanda ile pale tunakuitia. Ndugu yangu, yaani ukienda kuzikwa kijijini hayo mawe yatakavyoangushwa kwenye ile jeneza, nakwambia ndugu yangu, utapasuka mpaka kichwa.
Hivi wewe una akili timamu? Yaani umeshanichimbia na kaburi na umeshanipasua na kichwa. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, ajenda yako uliyokuwa nayo ya kuniua haitoweza kufanikiwa kuniua. Niwe nakula dawa niwe sili dawa, hutofanikiwa kuniua hata mara moja. Na kama unafikiria kwamba eti mimi nitatetemeka kwa sababu hujaniletea dawa, hunijui vizuri. Mimi naitwa Gabriel, najiamini na kila kitu ambacho ninachokifanya, na hakuna mtu yoyote wa kuniambia mimi kitu chochote, kwa sababu ni maamuzi yangu mimi kufanya vyovyote ninavyotaka.
Bosi, kiukweli najua kabisa kwamba hapa ofisini ni kwako na una maamuzi ya kila kitu chochote ambacho unachoweza kufanya. Lakini pia nikwambie bosi, kiukweli huyo msichana anayekuja hapa haleti picha nzuri. Sijui ni nini anachokuja kufanya, sijui ni mtoto wako, sijui ni ndugu yako. Siwezi kabisa nikaingilia. Lakini unatakiwa umwambie anapopita pale reception awe basi na heshima kidogo. Amsalimie hata yule sekretari anayemkuta pale, hata kama anakuja kukuona wewe.
Ina maana alishindwa kusalimia? Hii ni ofisi, ni lazima asalimie. Kila anayekuja hapa lazima afuate taratibu na sheria. Sikiliza nikwambie, na kuelewa kile unachokisema, kwa sababu mtu akija hivyo anavyokuja, maana yake ni kwamba atakuwa anakiuka mipaka ya hii ofisi, na sio kwamba mimi ni bosi, mgeni wangu yoyote aje afanye vitu ambavyo visivyoeleweka. Hapana, mgeni wangu yoyote ni lazima afuate sheria.
Nakuelewa bosi, lakini itabidi uzungumze naye mwenyewe, kwa sababu kwa staili ile aliyokuja atakuja kugombana na watu hapa, kumbe anagombana na mteja, alafu tutakuwa tumepoteza mtu wa maana. Sikiliza nikwambie bosi, kuna ile sehemu ambapo wageni huwa wanapumzikia. Kwa nini asisubiri huko na kuja kukuona wewe? Sikatazi kwa yeye kuja katika ofisi yako, ni sawa, lakini pia mavazi yake anayovaa hayapendezi hapa ofisini. Tuko watu tofauti tofauti, aje basi hata amevaa kwa heshima.
Nimekuelewa Sikinde, nimekuelewa kabisa, na usijali kwa hilo, tutalifanyia kazi. Nitahakikisha kwamba nimeongea naye, nimeongea tena vya kutosha kabisa, na alichojitokeza tena. Naomba umwambie sekretari kwamba hicho nilichosema kwamba kila mgeni anayekuja hapa anatakiwa afuate taratibu na sheria. Hii sio kama shamba la bibi ama nyumbani kwa mjomba, lakini hapa ni ofisini. Haijalishi ni nani mwenye ofisi. Mgeni yoyote anayeingia hapa awe na nidhamu.
Asante bosi, na asante kwa kunisikiliza. Wala usijali, nitalifikisha hilo.
Naweza nikasubiri nikakulipa kule nyumbani, kwa sababu kwa kweli chakula kilikuwa ni kitamu, na kama ni wewe umepika, yaani mimi nimevutiwa na utamu zaidi. Na sitaki kudanganya, katika maisha yangu hakuna mtu ambaye amewahi kunipikia kama ulivyonipikia wewe, na kwa kweli nafurahi, najisikia furaha sana kuweza kunipikia kama chakula kama hiki.
Na sijui nikwambie kitu gani. Eh? Sijui niseme kitu gani. Nimeshasema kwamba wewe nataka uwe mke wangu. Sijui ni wapi ambapo unaponikataa.
Shemeji, kama umekuja kula kula. Na hiyo pesa yangu nataka unilipe hapa. Hukulia nyumbani kwako, ulilia hapa. Nimeshakwambia kwamba mimi siwezi kutembea na mume wa mtu. Hata kama nina shida ya mwanaume kiasi gani, lakini sio mwanaume wa mtu. Usije ukanisababishia kero na majirani wenzangu. Umesikia? Na pia nikwambie kitu kimoja. Usije ukanisababishia matatizo na mdogo wangu. Sijui mmekutana mmeongea kitu gani. Alafu unakuja tena unaanza kucheza mchezo, unazunguka, unakuja kunifata mimi. Kweli?
Mdogo wako yule kisirani chapati kavu iliyokauka. Ndo mimi nimeongea na mdogo wako. Nani ambaye ameongea na yule mdogo wako mwenye kichaa paru paru? Yeye mwenyewe ndo anataka kunirukia. Sitaki mahusiano na yeye. Anang'ang'aniza, anataka mahusiano na mimi. Mimi siko tayari kabisa kukaa na yule mdogo wako kisirani moto yule. Mimi kambangwa, yaani nitafute gereza lingine. Hebu angalia nilivyoshiba mpaka nacheua. Wewe ndo mke wangu bwana, nataka watu waliokomaa akili.
Shemeji, tafadhali sana. Mimi siwezi kuwa mtu wako. Mimi nimejiridhikia namna ambavyo nilivyo. Sio lazima niweze kulazimisha vitu. Sio lazima niweze kuvipeleka vitu. Hapana. Tafadhali, shemeji, naomba tuheshimiane. Heshima ambayo tumeijenga kwa miaka mingi, tusije tukaibomoa sasa hivi. Nadhani mimi unilipe pesa yangu niweze kuhudumia wateja wengine. Siwezi kusimama tu hapa na kusikiliza pumba zako. Sikusema kwamba nataka kumuona mtu yoyote. Hapana. Ungeweza tu kukaa nyumbani ama ukapiga simu kama ulikuwa una shida yoyote. Kwa sababu katika biashara yangu hii ni ya kwangu peke yangu. Nahitaji amani katika biashara yangu. Sihitaji watu ambao watakuja kunifanya biashara yangu ikapata kushuka. Nadhani umenielewa. Kama Mawazo ameliamua hilo, sioni mtu wa kulipinga kwa sababu pesa ni za Mawazo na sio za mtu mwingine yoyote. Kama una chochote unaweza kumuuliza Mawazo.
Kweli umekuwa na kiburi. Umekuwa na kiburi. Pesa ni za Mawazo, lakini unavimba kichwa kama pesa ni za kwako. Na kuona hata mimi. Unataka eti kusemaje? Kwamba kwa haka kamgahawa katakataka ulikofungua hapa, Mawazo anaweza kuruhusu kweli wewe ukafungua mgahawa? Yaani hivi tu umefungua mgahawa. Mawazo kaka yangu, nahisi kuna kitu ambacho wewe mwanamke ulimlisha Mawazo. Kwa sababu ninavyomjua Mawazo, hawezi kuruhusu mtu mwingine akatapanya pesa zake.
Oh, jamani maskini we. Mawazo. Oh, ni hatari sana. Unamjua kweli Mawazo? Yawezekana mimi namjua vizuri kuliko wewe ndugu yake. Unaweza ukawa ndugu yake, lakini humjui vizuri. Mawazo ndiye ambaye amenipa mimi pesa za kuweza kuanzisha hii biashara. Na hii biashara siwezi kumruhusu mtu yoyote aweze kuiangusha, kwa sababu mimi nitaipambania mpaka mwisho na kuisimamia. Labda kama una kingine chochote cha kusema.
Kweli sasa hivi umekuwa na kiburi. Watu wanasema pata pesa tukujue tabia yako. Nimeiona tabia yako halisi. Binti mdogo, huna nidhamu, huna salamu. Unaanza kukaa tu na kuropoka. Ulishindwa kama mtu mzima. Nimekuja hapa ukanipokea, ukanipa kiti nikaketi, ukanipa chakula nikala, maji nikanywa, halafu ukanieleza hizo shombo zako ulizonieleza. Umekaa hapa na kunisema na kunisema tu. Kweli pesa za Mawazo zinakupa kiwewe.
Hebu tuachane na hayo tafadhali. Najua hujawahi kunipenda. Kwa nini tuanze kuanza kukaa eti tunaanza kuongopeana? Ulinipenda lini? Hata mara moja. Katika watu ambao walitaka mimi nifukuzwe niishie barabarani ni mimi. Lakini kwa taarifa yako, mimi ndo ambaye ni mke wa Mawazo. Inabidi uliheshimu hilo.
Madam samahani, naitwa Happy. Nimekuja hapa kwa sababu nilitaka kuzungumza na wewe. Na nilichotaka kukuambia ni kwamba mimi na kampuni ya usafi, usafi wa maofisini, usafi wa majumbani, tunafanya fumigation, tunasafisha ofisi, tunahamisha vitu katika ofisi iwapo mpangaji ama mtu anataka kuhama. Huduma hiyo tunayo.
Kwa hiyo nimeona nipitie maofisi makubwa makubwa, niache business card yangu, na iwapo utahitaji huduma yangu, basi utanipigia simu na nitakuja kukuhudumia vyema kabisa.
Karibu sana mpenzi. Usijali. Huwa inatokea. Tunasafisha ofisi, tunafanya fumigation. Huwa inatokea. Na itakapotokea usijali, nitakupigia simu. Na I hope kwamba information zako zote zitakuwa kwenye hii business card ambayo umeiacha hapa. Nimefurahi pia kuona kwamba unafanya kitu cha tofauti, kwa sababu sijawahi kupatana na mtu ambaye anakuja maofisini kwamba anasafisha maofisi, ana huduma kama hizo za kuhamisha kunini hata mara moja. Kwa hiyo nimefurahi.
Ndo tunaanza kwa kweli, na kampuni yetu ni mpya, na ndio maana umeona sasa naanza kutafuta watu ambao nitaanza nao. Unajua mwanzo ni mgumu, kila kitu unachokifanya kinakuwa ni kigumu, lakini unapoanza vigumu, nadhani matunda yake baadaye huwa yanakuwa mazuri. Kwa hiyo natarajia kwamba kuwa na matunda mazuri baadaye, na I hope watu wakubwa kama nyinyi mtanisapoti, watu wenye kampuni kama nyinyi pia mtanishika mkono.
Usijali. Mimi sio bosi, sio mwenye kampuni, lakini ni mmoja wa waajiriwa katika hii kampuni ya Gonzale Enterprise. Na tutakapohitaji huduma hii na kuhakikishia utakuwa ni mtu wa kwanza ambaye tutakupigia simu. Kwa swala la fumigation, kila baada ya miezi 2 huwa tunafanya fumigation katika ofisi zetu. Kwa hiyo nitakuita uweze kufanya fumigation, then ufanye usafi, utuachie ofisi yetu ikiwa safi. Usijali kwa hilo. Mimi nitakupigia kampeni, hata kama bosi akirudi, bado utaendelea kufanya kazi na sisi iwapo ikitokea.
Nashukuru sana kwa hilo madam. Nashukuru kwa moyo wako. Asante sana.